Furahia.
Someone who is going to military, mwenye anafanyanga kazi ambayo ya military, huwezi compare na mtu ambayo amepata B plus, C plus, labda ameenda kwa ile class ya DCI kusomea. Sasa nilikuwa nashangaa nasikia nani, how do you call this guy? Huyu Kitombi huyu nani? Huyu alipotea na Sina Deus Mede. Huyu Charles. Ulikuwa nasema aje? Ati anawezana na Fred. Umeona hiyo kitu Fred amefanya? Sasa kama huyu ni Fred Mjaluo moja. Sasa wengine wataniambia mbona hukuenda? Mimi sasa
Mwambie girlfriend yako alikuwa anakuja.
I'm dangerous than Fred. Wenye unamuona sasa, wenye unaona Fred ni dangerous, I'm more than dangerous. Sasa tukipatana na yeye sasa nitabweka kwa sababu we have already win. We won it. Ndio maana nitabweka hadi kesho kutwa. Nitabweka hadi Tuesday. Naongelea tu hii maneno moja.
Hata saa 6 na kuamsha uboeke.
Yeah. Sasa hii kuna watu wananiulizanga hii ni nini ilifanyika hapa. Hii nilikwambia nilikuwa Lamu, vita ilitokea. So huyu jamaa anapoteza poteza aje. So I'm very sure Fred can kill Bravo. And I hope Fred unawapiga bunduki za real. Charles, be ready for war. Utajua hujui, you don't know who is Fred. This is the right time. Si lazima utumie Senior Dave pesa. Tumie Fred direct. Just surprise him direct, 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 direct. Si lazima umuulize, oh, DCI Fred, umepiga huyo. Si lazima. We chukua 100K yako, tuma. Imagine kwa hii kazi Fred amefanya kazi safi, kuna wengine bado wanamuonea wivu. Kuna wengine bado wanamuonea wivu. It's very unfortunate anyway. Wengine wanamuonea Fred wivu. Juu ya nini? Juu ya nini? Juu anasaidia Senior Dave kutafuta Fred, Jared and baba yake.
Nalipwa 2K.
There's some people. Sasa hiyo 2K ilikuwa inamlipa Senior Dave. 2K times 100. Hiyo ni pesa ngapi? Piga hesabu. 2K, 2K times 100 per hour. Aki Fred sijui nikupe nini. I don't know what I should give Fred. And I'm telling you as per now ya kwamba saa hii venye naongea na wewe saa hii, Fred account yake should be reading over 800 account yake. Hiyo ni pesa ambayo inafaa itoke tu kwa funds. And this is the right time ya kununulia ile Fred ile gari tulikuwa tunapigania. Alafu watu wa kwao na wachawi imeingililia katikati. So this is the right time that you should not be told. Yule mwanamke Fred atapata, lazima utunze Fred na ujue Fred ni mtu ambayo anafaa heshimike. That's the original Jaluo ambayo ana akili na tactics ya kudeal na gaidi. Na hiyo ndio unajua wengine na mimi nakanga chini najiuliza wengine. Sasa wewe uko na akili ya kudeal na gaidi? Wewe ama bora wewe umepewa bunduki pa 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 pa. No. This thing inataka class na some experience and wisdom. How to time someone hadi pigana na yeye na ile yule Mungu ameingia katikati hadi hawa watu wetu wajawekwa kamba, imesaidia sana. And I'm telling you as per now that, oh, Charles, you are in danger. You are in danger. You are in danger. You are the next to face the law.
You are the next to face the law. You are the next to find it rough. You are going to find it rough. I'm very sure. Kama mimi naomba tu baba ya Senior Dave pia apatikane, nitakuwa na furaha tele. Kama Fred angekuwa na raka ya kukuja Malindi kutafuta baba ya Senior Dave na Jared, angefuatilia Charles hadi akampate. Now what I wonder, we have some ladies bado wanachukua Charles wanaweka kwa DP yao. Niliona hadi nikashangaa, nikasema kwani hii dunia inakuanga aje? Yaani wewe unachukua picha ya gaidi unaweka kwa profile yako ya WhatsApp, ya YouTube na WhatsApp. Na this guy anafanya maovu mbaya ya kufanya nini? Ya kupeana hoda mtoto mdogo arepiwe mbele ya kamera. Mtu kama huyo unachukua picha yake unabandika kwa kamera kwa simu yako. Surely. Ndio maana nakwambia watu wangu wako na roho tofauti tofauti. But I want to assure you, you will regret when this year Fred met Charles. I want Bravo to be down. Hey, Fred umefinya red, nimekubali na wewe. Because sometimes kuna msemo inasemanga, please a fool is to say yes. So the time you are pleasing a fool, you need to read his mind also, or her mind. You are pleasing him or her, then the same time you are reading his mind. Unatafuta tactics. Je, hii bunduki, kama kuna bunduki ama silaha yoyote, how will I snatch this love from him? After mimi kunyenyekea anifanyie venye nataka. Nimeshangaa Ndolo amefanya kitu inaitwa bend over. Ame bend over. Mfalme akakaa katikati. Sha. Matako ya Ndolo imekuwa juu na kiuno chini na kichwa juu na mguu ya nyuma juu. Mfalme akakaa kwa Ndolo. Hiyo Ndolo alikuwa anafanya kitu inaitwa please a fool is to say yes. Because Ndolo angekataa, vita ingetokea na pale ama mtu mmoja angekufa. So please a fool fanya nini? Yes. I've never seen a DCI mmenyang'anya bunduki nyote hadi magaidi wako na they wako meni, hadi unapenya katikati yao hadi chuke bunduki na munyi mko watatu tu na wawili, because Senior Dave and Jared and Officer Jared, officer nini Fred alikuwa na bunduki. I don't know venye imeenda, but nitakuja kuona. Sijajua, but I'll come and see. Don't just forget, don't forget to